Alienda kutembea wao kutoka jioni.
Ah, ulete barua la.
Naleta leo tu mamangu, jioni naleta.
Leseni ya makazi
Mapenzi mapya.
Ni mapya hayo.
hana.
Haya, humu si squatter.
Anasema hana shida.
Yaani mimi
Wamekuwa wangapi?
Humu ni squatter.
nimetoka kidogo nimekuja huku kuangalia viatu.
Hii hapa kwa mlolongo naona nimeorodhesha ni ya saba.
Kuna mama mmoja anaitwa Mama Lama
Ni ya saba
Ya saba.
viatu nimekuja wao wako shule ni bado hawajarudi.
Ya saba. Sisi tulikuwa wa saba tu kwanza.
Wamekuwa wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nani sasa? Sikuna wale kina Faridi mbona mjawataja pale?
Wanarudi saa 11.
Kiwanja kitupu.
Kiwanja kitupu.
Kiwanja kitupu. Lakini anaitwa nani jina sasa huko?
Cha nani sasa kiwanja?
Mzee Mohamed.
Yupo.
Au hiyo saa 11 anaweza
Yupo huyo.
Alileta nini Mzee Mohamed?
akakuwahi kuambia.
Aleta ile kabisa ya mauziano.
Na mauziano.
Karatasi ya mauziano.
Lakini ni yeye mwenyewe jina ndio hilo hilo.
Hizo ambazo sijakutajia, we are just talking here, lakini there was no case.
Ah.
Hazina kesi Yeah.
Tunauliza tu kuuliza.
Sawa sawa. Hiyo huyo mzee Mohamed,
Kwa hiyo hapo utarudi saa ngapi?
Ana
huyo sasa lazima
Iandikwe kiwanja tupu Mohamed.
Haya, anayefuata yule Faridi nani?
Kiwanja tupu.
Nani mmemwita?
Kifarida Mtwana.
Haya sawa.
Mbona msemi? Ehe. Amewapa nini?
Faida tu naye toa nani?
Hati ya mauzo, lakini sasa
Basi na yeye ndio hana kesi, ndio wale wale.
Haya sawa.
sikia, kwenye hao wawili kuna Felista na nani?
Sawa.
Esther na Farida.
Kuna Esther na Farida.
Haya sawa, nitawaambia.
Ila kwenye waliuziwa na Hassan Kudo.
Asante sana mama.
Huyo Hassan Kudo ameambatanisha leseni ya makazi ya Hassan Kudo,
Akufanya transfer sio?
akufanya transfer.
Sawa, haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Kwa hiyo kwenye mauzo Hassan Makudo anatakiwa awepo asiwepo.
Yes, alishakabidhi vyote.
Alishauza.
Na mkataba ule upo.
Kwa hiyo hii leseni za makazi there is no any.
Yaani iko hivi, leseni ya makazi
Na mimi nilijua the same inaenda
Tuelimishe kwenye leseni za makazi.
ni utambulisho.
kubadilishwa moja. Kwa hiyo hizi ni utambulisho kwamba ni fulani.
Na sasa hivi ukipeleka huwezi kupewa leseni ya makazi kwa sababu muda wake umeshaisha.
Ni kweli.
Sawa? Ilikuwa ni kwamba wapiga juu picha kujua pale yuko nani, ilikuwa rahisi kupata taarifa za watu. Ile inakuwa ina consider katika level hatua ya awali.
Hawajui
Ukienda wizarani huwezi kuzungumzia leseni ya makazi. Ni ngazi ya manispaa hapo.
Ni kweli na mimi muda umeisha.
Ukienda ndio utakutana nao chini.
Sina miaka mitano mitano hiyo.
Umeona?
Imeisha.
Mitano miwili kwa miwili mitano.
Yeah. Walituongezea mara mwisho ilikuwa mitano.
Kwa hiyo sasa hivi ukipeleka kwamba unafanya transfer, utakwambia cha kwanza sasa hivi ukifanya nataka kumilikisha.
Zimeshaisha.
Kwa utaenda na mauzo yako na nini, unaenda kusoma jina lako ambaye uliyenunua.
Hati miliki.
Hiyo zoezi inaweza kufanyika.
kwa sababu sorry, kwa sisi hapa tulikuwa kama hivyo ulivyosema kwamba waliandikisha kwamba hapa kote kuna leseni ya makazi. Kwenye ramani inaonyesha kwamba wote wana leseni ya makazi. Sasa tulivyosikia kwamba wengine hawana leseni ya makazi, tukawa hatuna hiyo elimu.
Yaani maeneo ya Kiwalani ya waliyagawa. Kuna maeneo ya ambayo tunasema alipokuwa hii si ndo eneo la Mo, si ndo huko na Simba.
Ndio hili la mo.
Kuna baadhi ya maeneo yalitengwa mpaka kutokezea pale jeti. Kuna maeneo ya viwanda na makazi.
Na haya viwanda.
Viwanda na makazi. Lakini wengi walipewa ofa kwa miaka ya nyuma na wengine wamepewa leseni za makazi. Kwa hiyo ukiingia kwenye ramani ya mipango miji itaonyesha eneo hili lina leseni za makazi. Je, wote wana leseni za makazi? Ukienda Kariakoo unaambiwa wote wana title. Je, wote wana title? Wengine wana ofa pale. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sio kitu cha wewe kuangalia kwamba ramani wote, je, ana idadi ya angekwambia sasa kwenye ramani kuna watu 50 pale wana leseni za makazi. Kataja hapo. Yes, ka indicate tu kwamba hii ni leseni za makazi eneo hili. Sio, umeelewa? Lakini maeneo yanapotoka leseni za makazi ni squatter, halijapimwa. Sio, umeelewa?
Nishakuelewa.
Ukishasikia kwamba leseni ya makazi hapo hapajapimwa hapo.
Kana kwenye hii squatter wenye nyumba za mbele wengi wana hati.
Sio wote lakini ukumbuke zile nyumba sio wote.
Wana ofa, zilikuwa ofa za nyuma baadhi. Wana ofa na wengine wamepima.
Sio wote.
Sio wote.
Ni mtu mmoja mmoja sasa.
Kuna wengine pale bado wana leseni ya makazi.
Hiyo inawezekana hata hapa anaweza akaja akachukua mpima akampimia akampa hati yake. Si umeelewa? Yaani huwezi kudumu na ofa mpaka sasa hivi na leseni ya makazi mpaka sasa.
Sasa ili niuze mamilioni mwindi ukija naenda kupima.
Wanakubana.
Napima.
Wanakubana, wanakuingiza ndani.
Kwa hiyo hiyo haina shida. Unakwenda tu.
Huwezi kuambia pale hii eneo yangu yote, wanakwenda kupima mita 3 na kuingiza.
Unajua maeneo yasiyopimwa tunaangaliaga kama mwenyewe yupo.
Yeah.
Maana picha yake atakuwepo na mke wake, ridhaa yake pale. Ridhaa wana ndoa lazima ziwepo. Mke na mume. Hawezi kuniambia tu anauza mume peke yake. Hata mzee Mohamed, si mzee Mohamed kama ana mke wake, lazima atengezewe ridhaa kwamba anathibitisha kweli eneo hili la mume wangu nauza 1 2 3. Ridhaa haitolewi na mtoto. Ridhaa inakuwa ya wanandoa, mke au mume.
Ni mke wanandoa.
Kwa hiyo huyu ambaye ana vielelezo tu vya manunuzi, lakini wako hai wote wana maisha yalivyo, mke na mume, utapata ridhaa zao zote ndo wanawauzia.
Ana shida.
Nasikia.
Ile akiibuka mwingine anaambia wewe ni nani sasa katika eneo hili?
Mwambie mzee Mohamed. Na hiyo ridhaa inafanywaje? Ni wanaandikishana tu wenyewe.
Ridhaa zinaandaliwa na kazi ya wanasheria, ndio kazi yake. Spousal consent inaitwa, sawa?
Ndio kazi ya mheshimiwa yuko mbele hapo.
Sawa bwana, hiyo ndio ridhaa. Maana yake anakuambia kama anauza, anaambia andaa mkataba, anaambia njoo na mke wako. Majina ya mkeo na picha yake, na wewe mwenyewe majina na picha yako unaandaliwa. Atasaini mke, atagongewa na atakopo na ridhaa.
Si umeona sasa?
Watu wana
Mtako
Za mirasi hazina ridhaa.
Sababu msimamizi ana ridhaa moja kwa moja.
Mama vipi umekuwekea mahesabu leo na saini kumbe leo.
Sawa jamani? Tunaelewana eh?
Sasa mama, yani mama mguu wa kwenda.
Kwa hiyo hapa watu wa 1, 2, 3, wanne wao hawahitaji mirathi,
Watu wanaanza hela leo kumbe majukumu mengine.
No.
moja kwa moja mauzo mnaweza mkafanya.
Unajua sasa hivi dunia imebadilika sana Mama Zainab, eh?
Sawa? 6 wanahitaji mirathi kwa orodha mlionipa hayo.
Watu wanadhulumiana sana.
Sawa, kikao kwa kweli kimeenda vizuri sana.
Sawa? Tumeelewana eh? Kuna huyu 1, 2, huyu Esther, 3, 4 ya wanne hawa mauzo yanaenda kama kawaida, hana changamoto. Hawa waliobaki hawa watano ndio wana changamoto ya mirathi ambayo ni ndogo tu.
Hey. Na kweli muwalipe ilionekane kwamba mnanunua. Maana watu wananunua kweli.
Msipokaa
At least jamani mpewe hela.
Ukitaka kufanya haraka haraka muone bosi akupe hela, upite fasta fasta.
Tayari akaunti tayari.
Yaani ujue kuna kama kunatokea jambo, kuna vuguvugu
Sasa ninge
Kuna jambo
fulani.
Kuna namba hii sijakupa ya huyo kiwanja kitupu.
yani
Shafi.
nani huyo Esther?
Mzee Mohamed
Mohamed.
Mzee Mohamed nipatie 0
07 16.
Basi nimefika hapo tukakalupingo hapa.
16.